Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na madrasa ya elimu ya mafunzo mbalimbali. Na leo tujifunze au tuyafahamu mafusho ya kugombanisha, mafusho kadhalika kwa ajili yanayotumika katika kugombanisha. Ya kama unavyoona hapa mbele kuna dawa zangu kadha wa kadha kama unavyoona, ambayo mafusho ninayo ambayo nimeyaweka humo katika hayo makopo. Ila kwanza tuyafahamu mafusho hayo ni yapi. Tuyafahamu mafusho hayo ambayo ya kugombanisha endapo unataka kugombanisha au kufarakanisha. Aidha unataka labda kugombanisha, labda aidha mumeo yupo na mwanamke mwingine, alafu wewe unataka kugombanisha, au mkeo yupo na mwanaume mwingine alafu wewe unataka kugombanisha, basi ni rahisi sana. Unaweza ukaenda kwenye duka la dawa za asili, hata kama mimi sijakuonyeshea mafusho yangu yaliokuwepo katika haya makopo kadhalika, basi unaweza ukaenda kuyanunua na ukayatumia kama nitavyokuelekeza na yakafanya kazi. Kitu kikubwa cha kuzingatia ni kimoja, kwamba unatakiwa uyafahamu majina ya huyo unayetaka kumgombanisha au kumfarakanisha, yote ina maana hiyo hiyo. Mfano, labda mumeo yupo na mwanamke mwingine, alafu kwako wewe huduma zinafifia, upendo umefifia zaidi, upendo umehamia kwa mwanamke mwingine, na unataka kufarakanisha na huyo labda sio mke, ni kimada tu, alafu upendo ndio umehamia huko, hela wewe uioni, yani yeye ndio anapendeza, wewe ni mtu wa kupauka. Cha kufanya unatakiwa uyafahamu majina ya huyo mwanamke. Ukishafahamu majina ya huyo mwanamke, unataka kumfarakanisha na majina ya huyo mumeo ambaye unataka kumgombanisha na huyo mwanamke. Baada ya yote, ukishaziandaa hizo dawa ambazo mimi nitakutajia, cha kufanya sasa utazitumia dawa hizo katika kuchoma ili kufarakanisha kwa manuizi husika. Kwanza kabla sijaendelea na maelezo kadha, naona kwanza naomba nikutajie dawa hizo, mafusho hayo ya kugombanisha ambayo ni mujarabu na yenye nguvu zaidi, ili watu uelewe zaidi, maana wengine watasema hayataji maelezo mengi zaidi. Mafusho ya kugombanisha: nenda kwenye duka la dawa za asili, kanunue sandal nyekundu, kanunue dawa inaitwa sandal nyekundu. Nenda kanunue na halititi, nenda kanunue na washku au jina lingine inaitwa uwatu, na dawa ya mwisho inaitwa miatun saila. Dawa hizo ambazo zipo nne, nenda kazinunue. Ukishazinunua dawa hizo utazichanganya pamoja na utachoma dawa hizo katika siku ya Jumamosi au siku ya Jumanne au siku yoyote katika saa za zohali au marki, kwa kutia nia ya huyo umtakaye wagombane. Unaweza kama siku ya leo Jumamosi, siku ni ya zohali,